Na mtazamaji, kinara wa ODM Raila Odinga ametumaini kuwa kufikia siku ya Jumanne takriban kaunti 24 zitakuwa zimepitisha mswada wa marekebisho ya katiba wa BBI. Akiongea wakati wa mazishi ya Origa Opiyo katika shule ya msingi ya Ratanga, Raila aliwataka wanaopinga mchakato huo kutobadili msimamo wao, akisema ni haki yao ya kidemokrasia kuwa na maoni tofauti. Viongozi walioandamana naye waziri huyo mkuu wa zamani waliwataka wapinzani wao kujitayarisha kwa makabiliano makali wakati wa uchaguzi mkuu. Haya yanajiri huku wakimkosoa naibu rais William Ruto kwa kutumia rasilimali za umma kuzindua chama kipya.
But Tuesday we want to get 24 counties approving BBI bill. This is going to help us to move to the next stage. There are people doubting Thomases who have been fighting BBI. And we want to tell them, don't change your mind. Continue to oppose BBI. Let us meet with you people in the day.
Serikali kuu nchi hii ya Kenya haiwezi kukubali ya kwamba makao ya rais msaidizi imekuwa headquarter ya chama. Haiwezekani.
Ruto has been misleading Kenyans. He continuously say that Jubilee government was performing except when handshake happened. I want to ask Ruto to go to the government records, Kenya Bureau of Statistics, and check the records.
Na tumeona sasa wale wengine ambao walikuwa wakitangatanga hapa na pale, sasa wanarudi wananyemelea, wanasema kumbe BBI ilikuwa mzuri. Kama munasema BBI ni mzuri, jitokezeni mchana.
Naibu wa Rais William Ruto anasema maafisa wa usalama hawapaswi kutumia kusuluhisha ama kutumiwa kusuluhisha tofauti za kisiasa. Naibu wa Rais ambaye alishtumu kukamatwa hivi majuzi kwa wanasiasa wakati wa mazishi ya marehemu Simon Nyachae alisema wafuasi wake wanahangaishwa kisiasa. Ruto ambaye alikuwa akiongea mjini Kabarnet wakati huo alikariri kwamba atatikiswa na vitisho na mito ya kumtaka asigombee urais.
Kabarnet oye! Deputy Governor wa Kisii was arrested. Ule Osoro akashikwa. Huyo mwingine anaitwa Omwando ameshikwa. Ati hatia yao ati ni kwamba ni marafiki zangu. Mimi ninauliza, ni lini ilikuwa hatia? Na hii siasa ya mambo ya kutumia polisi na EACC na DCI kufanya siasa ilianza lini katika taifa letu la Kenya? Kuna watu wako na njama ati wanataka kusukuma kutoka serikali.